Yanga ni kutoa sare.
Tumepoteza mchezo, tumefungwa leo. Yaani mimi naona tumefungwa. Sio mimi, hata wachezaji wameona kama tumefungwa, viongozi wameona kama tumefungwa. Yanga haina hadhi ya kutoa sare na Simba. Simba ni timu ya kawaida sana.
Yanga haina hadhi ya kutoa sare na Simba.
Yaani hata tukicheza mechi mbili kwa siku, hatuna, yani haistahili tutoe sare na Simba. Simba ya kawaida sana jamani. Nasikitika. Naumia, lakini kwa kuwa lengo letu ni ubingwa, basi haya mengine tutakutana nao kwenye safari. Ligi ngumu. Tulisema ligi hii ni ngumu. Sasa ugumu wa ligi ndio unakuja kama hapa. Timu mbovu kama Simba unashindwa kuifunga. Timu ngumu kama Namungo unaifunga. Timu ngumu kama Azamu unaifunga. KMC unaifunga, lakini unakuja kutoa suluhu na timu ngumu, inauma. Kwa kweli sisi tumeumia. Tumeumia kama Yanga, lakini hatuwezi kuumia sana kwa sababu malengo yetu ni ubingwa. Sio mbaya.
Kwa namna ambavyo mchezo huu wa leo umeutazama kwa dakika zote 90, tuzungumzie kikosi cha Simba ambacho kimetoka kushiriki michuano ya kimataifa. Je, ni changamoto yoyote walionekana wakiwapo wachezaji wa Yanga uwanjani?
Simba wana bahati. Yaani mimi niishie tu hapo, Simba wana bahati. Sijui wamefanyaje fanyaje, lakini kama ni uchawi kweli hao jamani wachawi. Hapana, huwezi kupata sare na Yanga kiukweli, timu mbovu kama ile. Yaani wachezaji wazee.
Simba mbovu?
Simba mbovu, wachezaji wamezeeka. Yaani inauma. Ila basi tu kwa sababu wamepata sare. Washukuru Mungu. Washukuru Mungu, sio kama ni uchawi washukuru uchawi. Ila ipo siku watatukubali tu. Leo wameweza kuchomoka basi, lakini sisi tunasema lengo letu ni ubingwa, tutachukua ubingwa. Na dhamira yetu bado tunaambia kama waliwatuma watu wengi sana kuja kuifunga Yanga ikashindikana. Bahati nzuri wamekuja wenyewe, imeshindikana. Naongea kwamba Yanga haina hadhi ya kufungwa na timu yoyote kutoka Tanzania. Mwisho.
Yanga haina hadhi ya kufungwa na timu yoyote kutoka Tanzania.
Yanga haina hadhi yoyote ya kufungwa na timu kutoka Tanzania.
Takribani sasa mwaka mmoja na siku 5 hamjafungwa goli hata moja. Yaani kwa maana hamjapoteza mechi hata moja. Mechi ambazo nyinyi mnasema kwa mujibu wako kwamba mmepoteza ni kutoa sare. Tunaiona Yanga ikimaliza ligi ikiwa haijapoteza mechi yoyote.
Kwa sasa hivi mechi zilizobaki tunashinda zote. Sio sare tena. Yaani sisi tukifungwa labda draw. Draw yenyewe sijui iwaje, yani mpaka sisi tutoke draw. Basi yani leo imetokea bahati mbaya. Na sisi tunasema sasa tunasimama imara na msemo wetu uko pale pale kama mashabiki, japokuwa wachezaji na uongozi wenyewe waamini kama wanaweza, kwamba wameamini kama sisi hatuchezi kwa ajili ya unbeaten, ila wanacheza kwa sababu ya ubingwa. Lakini si mashabiki tunasema hakuna timu ya kutufunga Tanzania, na timu zilizobaki tunakwenda sasa hivi mchezo unaofuata ni Ruvu. Ruvu wajiandae. Tunakwenda kumshona. Yaani tunakwenda kumshona, tunakwenda kumshona Masau Bwire. Akae vizuri, wajiandae, si Kigoma nyumbani. Kigoma nyumbani tunakwenda kumpiga si chini ya goli 4 au 5.
Historia ya Kigoma mara ya mwisho pale mnikaa mbele ya Simba.
Sasa siku kulikuwa kuna Mkosi alimpiga mtu kapewa kadi nyekundu. Sasa hivi hatuna mtu wa kupiga mtu upate kadi nyekundu. Nani anapewa kadi Yanga? Yanga nani apewa? Si hivi toka ligi imeanza kuna mchezaji Yanga apewa kadi nyekundu nani? Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo Yanga iko imara, imekamilika kila idara, ina nidhamu. Na ndio maana tunakwenda kuchukua ubingwa bila kufungwa. Makolo waendelee kuongea, hatuwezi.
Makolo ni kina nani?
Makolo Simba Sports Club.
Sawa, Mayele alisikika akisema kwamba alikuwa na deni na Namungo, lakini deni nyingine lilikuwa dhidi ya Simba. Je, Mayele amekamilisha deni ama bado ndo deni litalipwa Arusha?
Ujue ngoja kwanza. Mayele aliahidi deni, amelipa nusu. Bado nusu. Si hawa kwetu wapo hawa wataenda wapi?
Lakini mashabiki wa Simba wamesema leo Mayele aliwekwa kikangoni na Enoch.
Sako aliwekwa na nani? Sako aliwekwa na nani?
Zungumzia Mayele kwanza.
Mayele amepambana sana. Mayele leo hakuwa na bahati tu ya kufunga goli. Lakini katika movement alizozifanya, yule Inonga kesho amki, mtafuteni saa 4 asubuhi Inonga kama ameamka. Amki yule pale, nakwambia ataamka saa 9 yule. Yule analala na viatu.